Nashukuru kwa siku ya 7 ya mfungo wangu. Nashukuru kwa siku ya 8. Nashukuru kwa siku ya 9 Bwana. Asante kwa siku ya 10 ya mfungo wangu. Asante kwa siku ya 11. Asante kwa siku ya 12. Asante kwa siku ya 13. Asante kwa siku ya 14, siku ya 15 ya mfungo, siku ya 16 Bwana. Asante Mfalme. Asante Ebeneza. Asante kwa siku ya 17. Asante kwa siku ya 18. Asante kwa siku ya 19. Asante Baba kwa siku ya 20 Bwana. Ninalitukuza jina lako. Ninakutukuza, mpigie makofi. Mwambie ninakushukuru kwa siku ya 20. Oh, rabo shaka, umekuwa mwaminifu Bwana kwetu. Umekuwa Mungu mzuri Bwana. Tunakutukuza. Wewe ni mzuri siku zote. Umetutia nguvu, umetusaidia siku zote, umekuwa upande wetu. Asante Bwana, hatukujua tutaweza, lakini Baba tumeweza. Umetutia nguvu Bwana, umetusaidia Bwana, umetutetea Baba yetu. Asante Mungu Roho Mtakatifu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kututia nguvu. Umetuwezesha Bwana, umetusaidia Bwana, umetutetea Bwana, umetuokoa Bwana, umetujibu na maombi yetu. Si tu tumemaliza mfungo, lakini umetujibu, umetufungua vitu vingi. Mpaka hapa tuna shuhuda za kutosha. Umefungua viroho vyetu, umetufungua kiroho, umetuonyesha vitu vya kutisha, umetuonyesha mambo ya ajabu na ya kutisha, magumu tusioweza kuyatambua. Umetufanyia njia Bwana. Tumeona katika ulimwengu wa roho, tumeona matendo makuu ya kwako Baba. Tunakushukuru Baba, tunakuinua Baba, tunakubariki Baba, tunasema asante. Tuko tayari kupokea majibu, tumeshaanza kuyapokea. Tuko tayari kupokea divine intervention kwenye maisha yetu Bwana. Divine intervention ipite. Oh, wewe Bwana utaingilia kati mambo yetu kiungu. Asante Bwana, utaingilia kati, maana tuko tayari kupokea neema hii, tuko tayari kuipokea kibali hichi, tuko tayari kukipokea Baba. Tunakuinua na kukubariki, tunalitukuza jina lako. Hebu mpigie Yesu makofi, mwambie niko tayari kupokea divine intervention, niko tayari kuipokea. Nimesikia mengi umenifunza, nimesikia mengi umezungumza na mimi, nimesikia mengi kwenye mfungo huu umeniongoza, umenisaidia. Niko tayari sasa kupokea. Mwambie niko tayari kupokea, niko tayari kupokea, nipo tayari kupokea divine intervention Bwana, niko tayari kupokea Baba. Ninalitukuza jina lako. Asante kwa uaminifu wako mkuu, asante kwa neema yako kuu, asante kwa kibali chako kikuu. Ninakutukuza Baba yangu. Rabo shandaraka. Mwambie ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Baba, ninakutukuza Bwana. Asante kwa uzuri wako katika jina la Yesu. Mwambie ninapokuja kuomba tena, niko tayari kupokea majibu ya maombi yangu jioni ya leo. Mpigie Yesu makofi aliyokutia nguvu. Hebu mshangilie baba yetu, mshangilie Master Jesus. Master Jesus. Yeye ni Ebeneza kwetu, piga makofi. Ametusaidia sana. Hebu mwambie Baba, ninakushukuru maana umenisaidia sana. Baba, nakushukuru maana umenisaidia sana. Kaa kwenye nafasi yako ya heshima na utukufu kabisa. Jipigie makofi, jipongeze, jipongeze, jipongeze. Jipongeze, tuko siku ya 20. Hebu jipongeze, jipongeze. Sema Baba, ninakushukuru sana. Umenifanya kuwa shujaa, umenitetea Bwana. Sikujua kama nitamaliza, lakini nimemaliza. Ninakushukuru zaidi kwa maana ninaenda kupokea majibu yangu. Baba, ninasema asante. Piga makofi mazuri, mazuri, mazuri. Mazuri, mazuri. Mpe jirani yako high five, mwambie hongera sana, mwambie hongera sana. Mwambie hivi ni wewe kweli umefika siku 21 unafika. Mwambie hivi ni wewe kweli. Mwambie hongera sana. Mwambie hongera sana. Lazima umpe hongera. Wengi hawajawahi. Wengi hawajawahi. Ukiuliza hapa wengi walishafunga. Nani alishafunga siku 21? Mmoja tu, wawili, watatu. Wengine wote hawajawahi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kukuta kwenye kanisa watano tu au wanne kati ya watu 100, watu 150, watu 200 kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye umefunga, kuna level umeziendea. Kuna level umeziendea au kuna viwango vya kiroho umeingia. Kuna ukurasa mpya umeufungua. Na wewe ambaye umefunga tena labda ni mara ya pili, mara ya tatu, basi kuna level nyingine umeingia tena. Kuna kiwango kingine umeingia. Pige makofi Yesu.
Kadri unavyofunga kuna levels kwenye ulimwengu wa roho. Unahama nafasi hii unaingia nafasi nyingine. Unahama nafasi hii unaingia nafasi nyingine. Na hata majitu ambayo utaanza kupigana nayo yatakuwa sasa ni ya level yako. Ehe. Kwa hiyo si kwamba ukifunga majitu hayatakuja, lakini Mungu anakushiftisha ili uweze kukabiliana nayo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alivyomaliza siku 40 tu, tukaambiwa Biblia akasema mjaribu akaja. Hebu sema mjaribu akaja. Sema mjaribu akaja.
Mjaribu akaja.
Lakini yule mjaribu alikuwa ni saizi ya Yesu. Kwa hiyo unaona kila alichokuwa anakisema Yesu alikuwa anampinga. Kila alichokuwa anataka Yesu awe, Yesu Bwana wetu alikuwa anampinga. Kwa hiyo akamshinda kwa sababu alikuwa amejaa roho na yuko katika hali ya kufunga. Lakini isingekuwa hivyo, mjaribu angemshinda Yesu. Lakini unaona akamshinda. Kwa sababu Mungu anavyokuelekeza kwenye maombi ya kufunga, step kwa step unahama viwango. Kwa hiyo mjaribu anapokuja unapata nafasi ya kumshinda au uwezo wa kumshinda kwa haraka kuliko yule ambaye hajafunga. Kwa hiyo ujipigie makofi maana umehama viwango vingine. Sema nimehama viwango vingine.
Viwango vingine.
Na ndio uzuri wa maombi ya kufunga na kuomba, kufunga na kuomba. Mjaribu anapokuja unamshinda, unamovercome. Wewe unakuwa umeshatangulia mbele yake. Kwa hiyo anavyofanya mipango yake wewe umeshawahi mbele kuliko yule ambaye hafungi, anakula Januari kwa Januari. Kwa hiyo mjaribu ambaye atazuia divine intervention mwaka huu, na tumesikiliza mafundisho na tunafata maelekezo, tutamshinda. Bwana asifiwe. Sio kwamba hatakuja, atakuja, lakini tutamwambia Bwana anaingilia kati mambo yetu kiungu. Hebu sema Bwana anaingilia kati mambo yangu kiungu. Sema Bwana anaingilia kati mambo yangu kiungu.
Anaingilia kati mambo yangu kiungo. Bwana anaingilia kati mambo yangu kiungo.
Tunakuwa tumesha muwahi. Kwa hiyo nondo zote hizi ambazo umezipata kipindi hichi cha mfungo, nyundo zote hizi ni kwa ajili ya kumteketeza. Visu, mapanga ni kwa ajili ya kumkatakata. Kwa hiyo anakwepea wapi? Lazima aachilie divine intervention kwako. Sema mharibu na mjaribu lazima uachilie divine intervention kwangu.
Mharibu na mjaribu lazima uachilie divine intervention kwangu.
Sema lazima uachilie divine intervention kwangu.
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 Amen. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Mshangilie Yesu vizuri. Mshangilie Yesu vizuri. Sasa leo tunaingia kwenye kipengele chetu. Wewe ambaye hujaanza kufunga, tuko kwenye maombi ya mfungo wetu wa siku 21 ambayo uelewi na tutazama kwenye mtandao, na leo ni siku yetu ya 20 na kesho ni siku ya 21. Tutahitimisha hapa kanisani kwa kishindo kabisa. Unakaribishwa hata kama hujafunga, njoo tu tuhitimishe pamoja, hata wewe unayetufuatilia kwenye mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ndo tutahitimisha kwa kishindo kabisa. Tutafanya mambo mawili, tutatoa first fruits zetu, lakini pia tutahitimisha mfungo wetu kwa sadaka yetu ya shukrani. Kwa hiyo tutakuwa na vitu vizuri sana kesho. Tutamsifu Mungu, tutamwabudu Mungu, tutamchezea Mungu, tutafunguliwa zaidi. Piga makofi mazuri kwa ajili ya ibada yetu nzuri ya kesho. Kwa hiyo kesho sio siku ya kumisi, sio siku ya kukosa kabisa. Sasa tunaendelea leo na kipengele chetu kile cha mwisho. Kesho tena tutaomba, tutakimalizia kwa ajili ya habari ya shukrani. Lakini leo tunaendelea kile kipengele chetu cha mwisho. Nataka tuombe, ni cha maombi, maombi binafsi, maombi binafsi. Jana nilikuelekeza na kukuambia kabisa kwamba watu wengi wanafikiri wanaomba lakini hawaombi. Hata wewe unafikiri ulikuwa unaomba lakini hauombi. Mara nyingi maombi yetu yanajaa manunguniko, yanajaa manunguniko. Na unaona jana Mungu alivyofungua watu. Ehe, naona tutazama kwenye mtandao, unaweza ukafuatilia hapo maombi yetu ya siku ya 19. Utaona hapo mfungo, andika mfungo siku ya 19, utapata hapo ibada ya jana. Unaona jana watu walivyofunguliwa sana. Hata wewe ulifunguliwa. Jipige makofi kama ulifunguliwa jana. Ya, wengi wameniandikia message, mama kweli ilikuwa ni mimi, kama ibada ilikuwa ni yangu. Yes, kwa sababu Mungu hajibu manunguniko, Mungu anajibu maombi. Sasa maombi yako unavyochanganya na malalamiko na manunguniko, Mungu hajibu. Mungu hajibu. Kwa hiyo unaweza ukafikiri unaomba lakini huombi. Unaweza ukafikiri uko busy hata lisaa lizima unalia, Lakini kumbe Mungu akiangalia mbingu zikiangalia zinaona manunguniko. Kwa hiyo hakikisha ukiomba jiulize mara mbili, hivi ninaomba au ninalalamika? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati unaomba tu rudisha akili yako vizuri, anza kurudi vizuri kwenye akili yako. Usiende tete tete tete. Omba. Ndio maana Biblia inasema ombeni kwa roho, ombeni kwa akili. Omba kwa roho, omba kwa nini? Yes. Kwa maana lazima uombe rohoni, alafu pia unaomba kwa akili. Sasa akili inakusaidia nini? Inakusaidia kupambanua. Hivi ninachokifanya ni sawa? Hivi haya maombi yanamtukuza Mungu au nalalamika? Hivi ninavolia nalilia nini? Bwana asifiwe. Kwa hiyo akili yako inakusaidia kuchanganua kwamba hivi naomba nini? Yamkini naomba vibaya. Haya maombi ninayoomba, haya yanakuwa yako kwenye mapenzi ya Mungu au haya maombi ni mapenzi yangu? Lakini haya maombi ninayoomba ni nalalamika au naomba? Kwa hiyo akili itakusaidia, hautazama sana, ila utakuwa tu ufikirie kidogo tu kwamba hivi naombaje? Hivi shetani anavyoniletea habari ya kwamba nimeshindwa, nimefeli, hakuna kitu Mungu amefanya. Ni kweli? Ni kweli. Akili inakukumbusha shuhuda ambazo Mungu alishafanya kwako. Akili inakupa kutathmini yale mambo mazuri Mungu alishafanya kwako. Akili inakupa kutathmini mambo mazuri kwanza. Afu utajikuta hapo hapo unabadilisha prayer point. Unaanza sasa kuomba, kumbe nilikuwa siombi. Haya. Ndio maana ya kuomba kwa roho na kuomba kwa nini? Kwa akili. Kwa hiyo unakuwa hupotezi muda, unarudi sasa kwenye point. Either kama unachukua neno la Mungu, either kama una neno la unabii unalikumbuka, either kama unakumbuka mazuri Mungu aliyoyafanya, shuhuda. Unaweza ukachukua karatasi ukaanza kuandika shuhuda zote, ukamwambia shetani, sikiliza, shuhuda hizi hapa, nina shuhuda hizi hapa. Mungu alishanitoa hapa. Kama alishawahi kunitoa hapa, hata hapa atanitoa. Kama alishawahi kutenda mwanzo, hata hapa atafanya. Shetani sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati shetani anakuletea taratibu zake, unamwambia hapana. Kama Mungu aliwahi kunitoa Misri, basi hata hapa Egypt kwa kizungu atanitoa. Kama Mungu alishawahi kunitoa huku, basi kwenye ugonjwa huu, kwenye matatizo haya, kwenye hali hii, kuniponya na mabaya haya, basi hata hapa atanitoa. Kwa hiyo shetani kaa pembeni, niache niombe. Kwa hiyo unajikuta wakati wote huombi kama mjinga, unaomba pia na akili yako ikiwa inajua nini unaomba. Kwa hiyo ukiona tu roho ya malalamiko inakuja, unajua kabisa haya ni maombi ya malalamiko, hapa siombi, hapa nalalamika. Akili inakwambia unalalamika, huombi. Kwa hiyo unarudi kwenye mstari, unaanza kuomba kweli, maana unajua Mungu hajibu maombi ya walalamishi. Hebu sema malalamishi yote yanaondoka kwangu. Sema malalamishi yote ondoka kwangu.
Malalamishi yote yanaondoka kwangu.
Sema kila malalamiko ulionizoea ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye nafsi yangu, ondoka kwenye roho yangu, ondoka malalamiko.
Malalamishi yote ondoka kwangu. Kila malalamiko ulionizoea ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye nafsi yangu, ondoka kwenye roho yangu, ondoka malalamiko.
Mungu wangu anafanya, Mungu wangu anatenda.
Mungu wangu anafanya, Mungu wangu anatenda.
Ondoka malalamiko yote.
Ondoka malalamiko yote.
Hebu mpigie Yesu makofi kwa malalamiko kuondoka. Lakini leo tutaangalia maombi binafsi. Maombi yetu ni maombi ya Yabes, lakini tutaomba leo na tutapeleka haja za mioyo yetu mbele za Baba yetu, maana tumeshauriwa kiagano. Soma kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6.
Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote.
bali katika kila neno
Bali katika kila neno
kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tusijisumbue kwa neno lolote. Tusijisumbue kwa neno lolote. Ina maana tunaweza tukawa tunajisumbua kwa mambo mengi sana. Sasa anaposema tusijisumbue kwa neno lolote, si kwamba tusifanye kazi. Maana Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Wengi wanalichukulia hivyo, wanasema Bwana amesema tusijisumbue kwa neno lolote, basi tukae tu tusubiri mana mbinguni. Utapigwa Na utakufa na wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema usijisumbue kwa neno lolote, ina maana usijisumbue kuwaza, kufikiri sana juu ya Mungu. Yaani unafikiri sana zaidi ya Mungu. Unawaza sana zaidi ya Mungu. Sasa unapowaza namna hiyo, unaondoa ile nafasi ya Mungu, inabaki sasa ni akili zako peke yako na mawazo yako peke yako. Biblia inasema tuna akili lakini pia tusizitegemee. Sasa huyu ambaye anaambiwa asijisumbue ni yule ambaye anazitegemea pia akili kwa kiwango kikubwa badala ya kumtegemea Mungu. Kwa hiyo unajikuta anajisumbua sana zaidi ya Mungu. Kwa hiyo unajikuta ile nafasi ya kumwachia Mungu, yeye anakaa hapo. Kwa hiyo huyu mtu kila wakati atakuwa mambo yake ni kwamba, au sauti inayoongea ndani yake, au akili yake, au mawazo yake yanamwambia haiwezekani. Maana yeye ni zaidi ya Mungu. Vile anavyovifikiri ni zaidi ya Mungu. Kwa hiyo anamweka Mungu level ya chini, yeye mambo yake na yeye mwenyewe anakaa juu ya Mungu. Kwa hiyo unajikuta anatumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuhangaika kufight peke yake. Anatumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuhangaika kupambana mwenyewe na si kupambaniwa na Bwana. Akili yake na mawazo yake inavyomwambia ndivyo hivyo hivyo anavyochukulia. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapo mwingine anasema mama umesema tuombe kwa akili, tutumie kwa akili, sawa. Lakini pia Biblia hapo hapo inatuambia tusizitegemee akili zetu. Tusizitegemee akili zetu. Sasa kuna tofauti ya kutumia akili wakati wa maombi na kuzitegemea akili zako. Ukitumia akili wakati wa maombi, akili zitakusaidia kupambanua, usiende tu rohoni kama nilivyokuambia mwanzo. Lakini ukizitegemea akili, akili zitakuangusha, kwa sababu akili zitakuwa zinakuambia haiwezekani, unatakiwa ufight mwenyewe. Sema pambana mwenyewe. Kwa hiyo hata yale yasiyowezekana utapambana. Lakini unakuta Mungu analiweka jambo, anajua kabisa kwa akili zako, kwa mawazo yako haiwezekani. Kama ni huo ugonjwa huwezi kupona, yani haiwezekani. Hata ukienda kwa madaktari hawawezi kukuponya. Hilo jambo lilipofikia hali yake ni lazima linanihitaji mimi peke yangu. Haiwezekani huyo mtu kubadilika bila mimi, hata uende wapi. Haiwezekani kutoka hapo ulipo bila mimi Mungu kuingilia kati. Divine yangu, intervention yangu iingilie kati, niingilie kati kiungu, hata uende wapi. Ndio maana anasema usijisumbue. Sasa wengi wanajisumbua, yaliyo ya Mungu hayawezekani, wanang'ang'ana kufight peke yao. Anang'ang'ana kupambana mwenyewe. Yaliyo ya Mungu hayawezekani, yako nje ya uwezo wake. Mfano kupata mtoto. Umeshaenda kwa daktari amekwambia hauwezi kuconceive. Iko nje ya uwezo wako, unang'ang'ana peke yako. Come to pray, njoo to pray. Hapana, siwezi kuomba. Nina pesa bado. Bado acha niende Marekani. Nimeshatoka South Africa, acha niingie Marekani. Unaenda kule, unachubuliwa mirija, unaangaliwa, hakuna shida. Nimeombewa sana. Kila mtumishi anayeniombea nabii ananiambia sina tatizo, lakini ni nini? Njoo sasa tuombe, fanya so and so and so. Mungu anasema fanya. Mimi sitaki bwana. Naenda huku. Naenda huku. Umeshahama mahospitali yote. Kwa sababu gani? Unajisumbua. Unajisumbukia. Unajihangaikia. Shida hiyo hautaiweza, ni ya Mungu. Ni ya wewe kukaa kwa Mungu. Ni ya wewe kusikiliza madhabahu. Ni ya wewe kudumu kwake. Ni ya wewe kuongea na Mungu. Utajisumbukia mwenyewe, utachanganyikiwa. Maana hayo hayawezekani isipokuwa Mungu aintervene, aingilie kati na akutoe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kuna vitu tunavisumbukia, lakini ni issue za Mungu peke yake. Kuna mambo unayasumbukia, lakini ni issue ya Mungu peke yake. Kuna hali unazisumbukia, lakini ni issue ya Mungu peke yake. Kuna watu unawasumbukia wabadilike, lakini hawabadiliki, hao ni issue ya Mungu peke yake. Ni wewe kuwatolea sadaka, ni wewe kuwakabidhi kwa Mungu. Hawawezi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajikuta unahangaika mpaka unachanganyikiwa. Lakini Mungu anakuambia usijisumbukie. Sasa neno linavyosema usijisumbukie, ina maana tusijisumbukie kwa vile vitu ambavyo vinamhitaji Mungu peke yake. Ni kama sasa hivi tunaenda mwaka 2000, tuko mwaka 2024 sasa, ndio tuko mwezi wa kwanza tarehe 25 kesho. Hebu niambie leo unajua Februari itakuwaje? Siku kama ya leo itakuwaje? Machi unajua itakuwaje? Disemba unajua utakuwa wapi? Hata sasa tukitoka hapa hujui itakuwaje sasa hivi baadaye. Sasa hiyo ni issue ya Mungu, anakuambia usijisumbukie kuanza kupiga darubini Elizana. Nikitoka hapa kuna nini mbele? Nitakutana na gari jeupe, nitakutana na lekundu, nitataka kugongwa na toyo, nitarudi hivi, nitafanya hivi. Hiyo sio issue yako, hiyo ni ya nani? Ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni ya Mungu. Kwamba Februari mwanangu usiisumbukie, Machi mwanangu usiisumbukie, Juni mwanangu usiisumbukie, Septemba mwanangu usiisumbukie. Sababu unajua utakuwa unakuja hapo unapiga lapa, lakini utakuwa na gari yako. Sababu wewe unajua hapo utakuja na toyo, lakini kumbe utakuwa na vogo. Sababu ulikuwa unawaza hichi, mimi nitakupa ndege. Sababu unajua bado utakuwa huku, mimi utakuwa huku. Kwa hiyo usijisumbukie. Anasema bali kwa kusali na kuomba. Bali kwa kusali na kuomba. Ina maana unaposali na unapoomba, kusali ni kupeleka haja, lakini kuomba pia ni zaidi ya kupeleka haja kwa Mungu. Kusali ni kusali, kuomba tu maombi yako, Baba naomba ulinzi, unilinde, unitunze. Hiyo ni haja yako tu ya kuomba uzingirwe kwa damu ya Yesu, nifanyiwe hivi. Yaani ni kama maombi ya ulinzi, Baba kazi yangu ibariki, ibariki Bwana kazi yangu, nitetee Bwana kwenye kazi yangu. Lakini kuomba ni kupeleka haja zako kama tunavyofanya leo, Baba I want this, Baba I want that, Baba I want this. Kuomba. Tena anaongeza anasema na kushukuru, ambapo kesho tutafanya shukrani. Piga Yesu makofi mazuri. Baba Bwana Yesu asifiwe. Na haja zenu zijulikane mbele ya Baba yenu. Sema na haja yangu ijulikane mbele ya Baba yangu.
Na haja yangu ijulikane mbele ya Baba yangu.
Na haja yangu ijulikane mbele ya Baba yangu.
Na haja yangu ijulikane mbele ya Baba
So Baba anategemea tupeleke haja zetu. Na wengi hawapeleki haja, maana hawajui haja. Labda leo ndo watajua haja. Wengi wanakoroga. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema na haja yangu leo itajulikana mbele ya Baba yangu.
na haja yangu leo itajulikana mbele ya Baba yangu.
Itajulikana mbele ya Baba yangu.
Itajulikana mbele ya hii haja yangu nitaipeleka mbele ya Baba yangu.
Sema hii haja yangu nitaipeleka mbele ya Baba yangu. Sasa haja zako ni nyingi, na wengine waga wanapeleka haja nyingine, nyingine hawazipeleki. Anapeleka haja nyingine ya mambo mazuri, lakini haja ya vile vinavyomsumbua havipeleki. Unakuta anakuwa bubu mbele za Mungu. Ukimwambia omba ni kama mtu anamsikiliza hapo pembeni, hapeleki hiyo haja. Na unakuta kuna kitu kinamtesa na ni haja yake abadilike, ni haja yake atoke hapo. Lakini saa ya kusali, saa ya kuomba hapeleki ile haja. Anapeleka tu, Baba nataka gari, Baba nataka nyumba, Baba nataka so and so, Baba nataka hiki na hiki na hiki. Lakini ile haja ya msingi ambayo ndo inamsababisha asipokee vitu haipeleki, anaificha. Na wengine wanamficha Mungu, yani kama vile Mungu haoni. Ukimwambia cha mama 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 mama, anaombea tu yale mengine, mama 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 mama, ndo anayaomba, mama mama, hii ndio haja yangu, mama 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 mama. Ile nyingine ambayo inamtesa, kama ni kitu kinamtesa, haoni kama ni haja yake, anaiacha. Kwa hiyo hiyo haja anaendelea kusafiri nayo tu mwaka kwa mwaka, miaka kwa miaka. Hebu sema hata haja ya hichi kinachonitesa.
Hata haja hichi kinacho
Sema hii haja, hii roho inayonitesa, hii haja, hii roho inayonisumbua, ambayo inanirudisha nyuma miaka kwa miaka, ambayo inanitoa kwa Mungu, ambayo inanifanya na kuwa kero kwa watu, inanifanya na kuwa kero kwa Mungu.
Haja hii roho inayonitesa, hii haja hii roho inayonisumbua, ambayo inanirudisha nyuma miaka kwa miaka, ambayo inanitoa kwa Mungu, ambayo inanifanya na kuwa kero kwa watu, inanifanya na kuwa kero kwa Mungu.
Hii haja nitaipeleka leo ijulikane mbele za Bwana.
Hii haja nitaipeleka leo ijulikane mbele za Bwana.
Hii haja ambayo ni tabia imekaa kama mwili kwangu, nitaipeleka ijulikane mbele za Baba yangu.
Hii haja ambayo ni tabia imekaa kama mwili kwangu, nitaipeleka ijulikane mbele za Baba yangu.
Kila haja ya kwangu leo nitaipeleka, itajulikana mbele za Bwana, itajulikana mbele za Bwana, itajulikana mbele za Bwana, itajulikana mbele za Bwana.
Kila haja ya kwangu leo nitaipeleka, itajulikana mbele za Bwana, itajulikana mbele za Bwana, itajulikana mbele za Bwana, itajulikana mbele za Bwana.
E Bwana Yesu, pokea haja zangu zote, pokea haja zangu zote, pokea haja zangu zote, pokea haja zangu zote.
Ee Bwana Yesu, pokea haja zangu zote, pokea haja zangu zote, pokea haja zangu zote, pokea haja zangu zote.
Leo nazijulikane mbele zako, leo nazijulikane mbele zako.
Leo nazijulikane mbele zako, leo nazijulikane mbele zako.
Haja zangu zote zijulikane mbele zako, zijulikane mbele zako.
Haja zangu zote zijulikane mbele zako, zijulikane mbele zako.
Hebu simama, tutaabudu wimbo mmoja tu kwa kifupi, afu tutaanza kupeleka haja zetu mbele za Bwana, haja zetu mbele za Bwana. Kama huzikumbuki zote, unaweza ukaziorodhesha. Nini unataka Mungu atufanyie au akufanyie mwaka huu? Divine intervention iwe reality kwako. Unataka nini zaidi? Tuabudu wimbo mmoja, tuabudu wimbo mmoja, tuabudu wimbo mmoja kwa kifupi. Tupeleke haja zetu mbele za Bwana, tupeleke haja zetu mbele za Bwana. Mbingu iko tayari kutuhudumia, mbingu iko tayari kutusikiliza, mbingu iko hapa tayari kutujibu, mbingu iko tayari kabisa. Leo siku ya 20.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako,
Oh Jesus, Jesus.
watu tuone. Oh, tulisifu jina lako, e Baba,
Baba wa mbinguni,
nyosha
nyosha mkono wako,
watu tuone,
watu tuone,
tulisifu jina lako.
sifu jina lako.
Oh Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni,
nyosha mkono wako,
nyosha mkono wako,
watu tuone,
watu tuone,
tulisifu
tulisifu jina lako.
tena Baba,
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako,
Watu tuone,
watu tuone,
oh, tulisifu Yesu.
tulisifu jina lako.
Oh, sema Baba,
Baba wa mbinguni,
oh, nyosha, nyosha,
nyosha mkono wako,
oh, watu tuone,
watu tuone,
tulisifu jina lako.
tulisifu jina lako.
Oh, sema Baba,
Baba wa mbinguni,
oh, nyosha, nyosha leo,
nyosha mkono wako,
oh, watu tuone,
watu tuone,
oh, tulisifu Yesu.
tulisifu jina lako.
Hebu mwambie Baba, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako Yesu, nyosha mkono wako niuone. Jioni ya leo natamani niuone mkono wako. Nyosha Bwana, nyosha, nimejimimina mbele zako. Nyosha mkono wako niuone Yesu. Nyosha Bwana, ni mimi Bwana niuone.
Ni mimi Bwana niuone, niko mbele zako. Ni mimi Bwana niuone, ni mimi Bwana niuone, nilisifu jina lako. Mkono wako ujibuo maombi, mkono wako utendao muujiza, mkono wako ufanyayo zaidi ya, mkono wako ufanyayo yasiyoonekana, mkono wako utendayo yasiyoonekana. Nyoosha Bwana, nyoosha, nyoosha Yesu, nyoosha, nyoosha Baba yangu, nyoosha Roho Mtakatifu, nyoosha Bwana, nyoosha Bwana, nyoosha Bwana, nyoosha Bwana. Unaweza ukapiga magoti, unaweza ukatandika kitu chini ukakaa. Hebu kaa sasa mbele za Bwana. Unaweza ukanyoosha kabisa miguu chini ukaenda kupeleka haja zako. Hebu peleka haja zako mbele za Bwana. Peleka haja zako, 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 peleka tu haja zako, peleka tu haja zako. Yuko hapa amenyosha mkono wake. Peleka tu haja zako, peleka yale yanayokusumbua, peleka yale yasiyowezekana. Usimwambie Mungu yale yanayowezekana. Usimwambie Mungu akupe chakula, chakula ameshakupa. Mwambie yale ambayo huyawezi kabisa, yale yasiyowezekana ndio ya kwako. Usimwambie Mungu akupe nguo, nguo ameshakupa. Mwambie yale yasiyowezekana kabisa, yale ndio ya kwake. Ndio hayo anasema tusijisumbukie. Mwambie yale yasiyowezekana. Mwambie Baba nataka mtoto. Mwambie Baba nataka mapacha. Mwambie Baba ninataka, umri umeshaenda lakini nataka mapacha. Baba ninataka kuzaa, umri umeshaenda, nataka mtoto. Baba ninataka, Baba ninataka, Baba ninataka nyumba, na huku huna kiwanja, hutegemei, huna hela kwenye akaunti. Mwambie Baba ninataka, ninaomba unipe nyumba, ninaomba unibariki, sina chochote lakini najua wewe ni wa yale yasiyowezekana. Peleka haja zako, peleka tu, usiogope. Hayo hayo yasiyowezekana ni ya Mungu. Yale ambayo ni mepesi, yale ni ya kwako, unayaweza wewe. Mwambie Baba ninataka mambo haya, ninataka vitu vikubwa. Omba vitu vikubwa. Mwambie ninataka Bwana, ninataka maisha yangu yabadilike, ninataka enzi yangu, ninataka Bwana, ninataka Bwana, ninaomba hiki, ninaomba divine intervention iwe reality kwenye maisha yangu. Peleka yale yasiyowezekana. Mwambie nataka niende nje ya nchi, nataka scholarship, nataka watu wazuri, nataka kusoma bila kuhangaika. Baba ninataka kurudi tena shule, ninataka kwenda Ulaya, ninataka hiki na hiki. Mwambie Baba ninataka kubadilishiwa kazi. Ninataka kazi kubwa kwenye ofisi ya rais, kazi kubwa kwenye ofisi ya rais. Kwani wanaosoma wanaofanya kazi huko ni wakina nani? Na mimi ninataka, maana umenipa elimu, nataka nije nifanye kazi kwenye ofisi ya rais. Peleka mahitaji yako, mwambie Baba ninataka. Omba vitu vikubwa, omba vitu vikubwa. Mwambie ninataka kuketi na wakuu, ninataka kuketi na wakuu, nimechoka kukaa na walahoi. Nataka Bwana uniinue maisha yangu, nami nitakutumikia. Mwambie Bwana, mwambie vitu vikubwa, peleka yale yasiyowezekana. Sema yale yasiyowezekana, sema yale makubwa, hayo ndio ya Mungu. Sema vile vikubwa, hivyo ndio vya Mungu. Vidogo vidogo ni vya kwako. Tamka yale makubwa, mwambie ninataka hiki, ninataka hiki Bwana, ninataka mwaka huu nioe, ninataka Bwana, ninataka niolewe, ninataka, najua inawezekana, haiwezekani, sina hata mchumba mpaka sasa hivi, lakini naomba mwaka huu Bwana, ninakuomba nioe, utanikutanisha na mtu wangu, utanikutanisha mwaka huu na nitafunga ndoa yangu nyepesi, nitafunga ndoa yangu nyeupe. Mwambie Baba ninaomba, mwambie Baba ninaomba, mwambie Baba ninaomba. Oh Baba ninaomba, mwambie ninaomba historia ya maisha yangu ibadilike, historia ya maisha yangu ibadilike. Ninakuomba e Bwana, ninakuomba e Yesu, ninakuomba Mungu Roho Mtakatifu, ninakuomba Bwana, ninakuomba. Endelea kupeleka, peleka hizo haja, peleka, peleka. Anasema na haja zetu na zijulikane mbele ya Baba yetu. Baba tumekuletea haja zetu, Baba tumekuletea haja zetu, tumekuletea haja zetu, tumekuletea haja zetu, tumekuletea haja zetu, tumekuletea haja zetu. Pokea haja zetu Bwana, pokea haja zetu Bwana. Ora poshaka, oribosaka, oribokori, oyapasaka, oripo santa, robo shaka, ripo santa, robo korika, oyapasaka, oripo santa, robo yapapa, robo shanta. Baba tumekuletea haja zetu za 2026, tumezisogeza mbele zako, tumezileta mbele zako haja zetu Bwana, haja zetu Bwana, haja zetu Bwana, na zipate kibali mbele zako Baba. Pokea haja zetu hizi. Robo shata, ribo korika, oya pasaka. Pokea haja za watoto wangu. Ripo shanta, pokea haja zao Bwana, kwa ajili ya mapenzi yako, kwa ajili ya utukufu wako. Pokea haja zao Bwana, pokea haja zetu Yesu. Ropo shaka.
Zetu e Bwana, pokea haja za watoto wako, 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 pokea haja zako, pokea haja zao Bwana, pokea haja za watoto wako Yesu. Pokea Bwana, pokea. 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 Pokea haja za mama huyu, pokea haja za mwanamke huyu, pokea haja za mwanaume huyu. Pokea Bwana, pokea. Mwambie Baba haja zangu ndo hizi. Mwambie haja zangu ndo hizi. Mwambie haja zangu ndo hizi. Mwambie haja zangu ndo hizi. Ninazisogeza mbele zako. Mwambie haja zangu ndo hizi. Ninasogeza madhabahuni pako. Mwambie Baba haja zangu ndo hizi. Ninazisogeza mbele zako. Pokea Bwana haja zangu. Pokea Bwana haja zangu. Siwezi peke yangu. Pokea haja zangu ndo hizi. Pokea Bwana. Pokea Baba yangu. Pokea Baba yangu. Pokea Baba yangu. Ninakupa haja zangu. Ninakuomba Bwana hiki. Ninakuomba kile. Ninakuomba Yesu. Pokea haja zangu Bwana. Ribo shaka. Pokea haja zangu. Pokea haja zangu. Mwaka 2026. Pokea haja zangu ndo hizi. Pokea haja zangu ndo hizi. Pokea Bwana haja yangu. Pokea haja yangu kubwa ndo hii. Haja yangu kubwa ndo hii. Nikutumikia. Pokea Bwana. Pokea nikutumikie. Pokea Bwana. Haja zangu nyingine ndo hizi. Mwaka huu sitaki aibu. Mwaka huu Bwana nimekataa aibu. Ninakuomba uniondolee aibu. Ninakuomba uniondolee fedheha. Ninakuomba Bwana. Pokea Bwana. Pokea haja yangu ndo hii. Pokea haja yangu ndo hii. Pokea haja yangu ndo hii. Divine intervention iwe reality kwangu, iwe reality kwangu, iwe halisi kwenye maisha yangu. Pokea Bwana. Hii ndo haja yangu. Uingilie kati kiungu. Mambo mengi siyawezi, mambo mengi nimeshindwa peke yangu. Vitu vingi siwezi kuamua. Nahitaji divine intervention kwenye elimu yangu, divine intervention kwenye ujana wangu, divine intervention kwenye swala la mahusiano, kwenye swala la ndoa, divine intervention. Siwezi mwenyewe. Divine intervention kwenye familia yangu, divine intervention juu ya maadui walionizunguka. Siwezi peke yangu Bwana. Wewe umesema nitapigana nami nitanyamaza kimya. Wamenitesa muda mrefu, nimetembea nao tangu kuzaliwa, nimetembea nao tangu misingi. Baba, nahitaji divine intervention, nahitaji divine intervention. Bwana ingilia kati kesi, Bwana ingilia kati. Hii ndo haja yangu kubwa, divine intervention. Nachanganya na sadaka yangu, nachanganya na dhabihu yangu, nachanganya na first fruit yangu. Nahitaji iwe reality kwangu, iwe reality kwangu. Hiyo divine intervention iwe reality kwangu. Mwambie Baba, divine intervention iwe reality kwangu. Neno la unabii lisiniache. Nachanganya na hii sacrifice, nachanganya na shukrani yangu. Hii ndo haja yangu, iwe reality kwangu. Bwana umesema nisiogope, nitapigana nami nitanyamaza kimya. Hawa Misri niliowaona sitawaona tena. Bwana umesema hawa Misri niliowaona sitawaona tena. Bwana, nina Wamisri wengi kwenye kazi, nina Wamisri wengi kwenye hatima yangu, nina Wamisri wengi wamezunguka familia, nina Wamisri wengi wamezunguka ndoa, Wamisri wengi wamezunguka hii huduma, Wamisri wengi wametuzunguka, wamezunguka nisipokee, wamezunguka afya yangu, wamenizunguka ni wengi. Lakini Bwana, leo ninaleta haja yangu, ninahitaji divine intervention. Iwe reality kwangu, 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 iwe reality, iwe reality. Oh, iwe reality. Baba, iwe reality. Baba, iwe reality. Wewe utapigana vita nami nitanyamaza kimya. 2026 utapigana vita nami nitanyamaza kimya. Utapigana vita yangu, utanipigania usiku, utanipigania mchana. Divine intervention iwe reality kwangu. Utanipigania kazini, utanipigania kwenye ndoa. Divine intervention kwenye ndoa yangu Yesu, sielewi kinachoendelea. Divine intervention Baba iwe reality kwenye ndoa yangu. Pokea haja yangu hii kwenye familia yangu, pokea haja yangu hii kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kipawa na vipawa. Pokea haja yangu hii. Divine intervention, uingilie kati kiungu Baba, kunifungua, kunifanyia deliverance. Mwaka huu ni wa kwangu wa kufanyiwa deliverance. Sitapitwa na unabii, sitapitwa na neno lako, sitapitwa na mapenzi yako Baba. Divine intervention, mimi mwenyewe unifanyie deliverance, kunifanyia deliverance. Mwambie Yesu, mwaka huu nifunguliwe sana, mwaka huu nitoke sana kwenye kila kifungo kilichonishikilia. Divine intervention, ingilie kati, iwe reality, nifunguliwe na madhabahu, nihudumiwe. Mwaka huu ni wa kuhudumiwa kwangu, mwaka huu ni wa kuhudumiwa kwangu na kuona majibu yangu. Nihudumiwe sana. Mwambie Baba nihudumiwe sana, asiwepo yoyote wa kuzuia nisihudumiwe. Divine intervention kwenye lango langu la deliverance, Kila eneo nifunguliwe, kila eneo la maisha yangu nifunguliwe. Divine intervention, ropo shaka oyapa, unihudumie Bwana, unihudumie sana mwaka huu. Madhabahu inihudumie Baba, pokea haja yangu, nihudumiwe kila wakati, nihudumiwe kila siku, nifunguliwe. Nataka kutoka kwenye hivi vifungo vya familia, vya miungu, nifunguliwe Bwana, nifunguliwe. Divine intervention kwenye lango langu la ibada, nihudumiwe Bwana. Oh yapa, ingilia kati Bwana. Oh, kila anayezuia ibada yangu ili nisiwe mtu mkubwa, ili nisifanikiwe, ili vipawa visizaliwe, karama zisizaliwe, neema isiongezeke. Nimekataa Bwana, pokea haja yangu hii, utamuondoa. Divine intervention kwenye ibada yangu, kwenye malango yangu ya ibada. Mwaka huu nije sana kanisani, mwaka huu nizidi kumtumikia Mungu, uniongezee nguvu. Pokea haja yangu ya kuzidi kukutumikia kwa nguvu zangu zote. Walifikiri watanidhoofisha ili nisikutumikie, walifikiri watanidhoofisha ili nisiweze kukutumikia. Bwana, nimekataa. Pokea haja yangu hii. Mwaka huu nataka nikutumikie zaidi. Mwaka jana nilikutumikia, lakini mwaka huu nikutumikie kwa viwango vya juu. Baba, pokea hii ni haja yangu kubwa, pokea hii ni haja yangu ya kwanza. Natamani kukutumikia zaidi kwa sadaka zangu, kwa vitu vyangu, kwa mali zangu, kwa maisha yangu. Niitumikie na ndoa yangu, nitumikie watoto wangu vizuri, nitumikie wazazi, nitumikie Bwana. Natamani kukutumikia, natamani kukutumikia. Ropo shaka, pokea haja yangu hii.
Anza kushukuru, anza kushukuru, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Ninaamini umepokea. Mwambie asante, mwambie tu asante. Ninaamini umenijibu, ninaamini umefanya, ninaamini umetenda. Mwambie asante Yesu, mwambie asante Baba yangu, mwambie asante Mungu Roho Mtakatifu, mwambie asante, ninaamini, ninaamini imekuwa Bwana, ninaamini umefanya Bwana, ninaamini haja yangu umenisikiliza. Mwambie tu asante, mwambie asante. Unaposema asante unaonyesha imani yako kweli imekubali. Mwambie asante. Unganisha na imani yako, unganisha na imani yako. Chukua na sadaka yako, unganisha nayo, shika mkononi, mwambie asante. Omba na hiyo sadaka, mshukuru, mwambie Baba ninaamini, ninaamini na ile mbegu yangu ya kwanza nimeunganisha hapo hapo, ninaamini, naamini umetenda, naamini hii sadaka yangu, hii sadaka yangu na first fruit ninaunganisha na sadaka yangu ya shukrani nitakayoitoa kesho. Asante Bwana, ninaamini umetenda, ninaamini umefanya, ninaamini haja yangu zimekubalika. Mwambie ninaamini, nimeshika sadaka yangu iweke alama, nimeshika sadaka yangu iweke alama, nitakayounganisha na first fruit yangu, nimeshika iweke alama. Ninaamini umetenda, ninaamini utafanya, ninaamini, ninaamini. Omba kabisa kutoka ndani, mwambie ninaamini Bwana, ninaamini Baba yangu, ninaamini Mungu Roho Mtakatifu, ninaamini, ninaamini. Na hii sadaka ni ya kushikilia maombi yangu, ninaamini. Na mbegu nitakayotoa kesho ya first fruit, ninaamini, ninaamini Bwana, ninaamini Mungu wa imara makimbilio, ninakuamini Mungu ushikae magano huko kwenye hii madhabahu, ninakuamini. Kama ulifanya kwa wengine, na mimi kwangu unafanya na zaidi, ninakuamini. Mwambie ninakuamini. Wewe ulisema tuombe, wewe si muongo, ulisema haja zetu tuzilete mbele zako, wewe ni mkweli. Mwambie ninaamini mwaka huu utakuwa si wa kawaida, mwaka huu utakuwa si wa kawaida. Omba na hiyo sadaka, mwambie ninaamini, ninaamini Bwana, ninaamini, ninaamini Baba yangu, ninaamini. Mwambie ninaamini, mwambie ninaamini, naamini utafanya, naamini divine intervention itakuwa kwangu reality. Mwambie naamini kwenye kila eneo la maisha yangu itakuwa reality, kwenye kila eneo la maisha yangu itanitendea kazi. Mwambie ninaamini, ninaamini Bwana, nitanyamaza kimya na utawapiga adui zangu, nitanyamaza kimya utawapiga adui zangu. Ninaamini. Mwambie Baba ninaamini, mwambie ninaamini. Maadui wa magonjwa, maadui wa mauti, maadui bali nitanyamaza kimya utapigana nao. Mwambie ninaamini. Au mimi sitaogopa tena. Mwambie ninaamini. Itakuwa reality. Naamini haja utaijibu. Naamini. Naamini Bwana, naamini. Mwambie naamini, mwambie naamini. Hakuna atakayezuia maombi yangu kujibiwa. Hakuna atakayezuia vitu vyangu kutokea. Hakuna atakayezuia haja ya moyo wangu. Mwambie ninaamini. Hakuna atakayezuia mbingu kunijibu. Ninaamini. Ninaamini Bwana, ninaamini. Ninaamini Mfalme, ninaamini. Ninaamini Mungu wa miungu, ninaamini Alfa na Omega, ninaamini. Ninaamini juu ya madhabahu, ninaamini majibu yatakuwa wala wala, ninaamini. Ninaamini matendo makuu yatakayotendeka juu ya madhabahu, ninaamini watu watajibiwa sana, vitu vyao vitarejeshwa sana, mali zitarejeshwa, bali zitarejeshwa. Baba ninaamini, ninaamini Bwana, tunaamini miujiza itakatendeka tena kwenye madhabahu mwaka huu. Tunaamini matendo makuu, vitu vya vikubwa vya kutisha vitatendeka, tunaamini. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Viwete tena wataponywa, mabubu wataongea, viziwi watasikia. Tunaamini ishara na miujiza itatendeka juu ya hii madhabahu. Tunaamini Bwana. Asante Mfalme wa Falme, asante Mungu wa imani. Tunakushukuru kwa sadaka zetu, tunakushukuru kwa sadaka zetu. Tunaamini Bwana, tunakushukuru kwa sadaka zetu, tunakushukuru kwa sadaka zetu, tunakushukuru kwa sadaka zetu, tunakushukuru kwa sadaka zetu. Tunaamini Bwana, tunaamini Bwana, tunaamini ya matendo yako makuu. Ninaamini Baba yangu, ninaamini, ninaamini hutaniacha, ninaamini mara hii tena umenijibu, mara hii tena unafanya, mara hii tena unatenda, mara hii tena e Bwana. Ninaamini e Bwana, ninaamini e Bwana, ninaamini e Bwana, ninaamini e Bwana, ninaamini Mfalme wa Falme, ninaamini Mungu wa miungu, ninaamini Bwana wa mabwana, ninaamini Alfa na Omega, ninaamini Mungu wa milele, ninaamini Bwana wa milele. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa kibali chako, asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru Baba, ninakushukuru Baba, ninakushukuru Baba, ninakushukuru Baba. Ninakushukuru Mungu Roho Mtakatifu. Ninakushukuru kwa uaminifu wako. Ninakushukuru kwa neema yako. Ninakushukuru kwa uweza wako. Ninakushukuru kwa ukuu wako. Ninakushukuru kwa rehema zako. Asante Mungu Roho Mtakatifu. Asante Mungu Roho Mtakatifu. Mwambie Baba ninaamini. Mwambie ninaamini. Mwambie ninaamini. Mwambie ninaamini. Mwambie ninaamini. Mwambie ninaamini.
Thank you Jesus. Yes, simama juu. Shika sasa hiyo sadaka yako. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, nimeshika hii sadaka yangu.
Ee Bwana Yesu, nimeshika hii sadaka yangu, nimeunganisha na ile shukrani, ile first fruits.
Nimeunganisha na ile shukrani, ile ya first fruit. E Bwana Yesu, ninaweka alama madhabahuni pako.
Ee Bwana Yesu, ninaweka alama madhabahuni pako, ninaweka alama kupitia sadaka yangu hii.
Ninaweka alama kupitia sadaka yangu hii. Neema yako haitanipita.
Neema yako haitanipita, utajibu maombi yangu, na ninaamini Bwana umejibu.
Utajibu maombi yangu. Na ninaamini Bwana umejibu. Sadaka hii ikawe ukumbusho wa kudumu mbele ya maisha yangu, mbele ya mwaka wangu, ikawe ni majibu ya maombi yangu.
Sadaka hii ikawa ukumbusho wa kudumu mbele ya maisha yangu, mbele ya mwaka wangu, ikawa ni majibu ya maombi yangu.
Amen.
Amen.
Njoo toa, njoo toa mwanangu. Wale ambao hawakuchukua bahasha, chukua bahasha yako hapo kishatoa. Chukua bahasha yako ambaye hujachukua bahasha first fruit.
Mzuri sana e Bwana, hakuna wa kufanana nawe. Mzuri sana e Bwana.
Hebu msimama, mpigie Yesu makofi. Mpigie tu Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi ya shukrani. Mpigie Yesu makofi ya shukrani. Mpigie Yesu makofi. Wangapi wanaona Bwana amejibu? Mpigie Yesu makofi ya shukrani. Wangapi wanasikia kabisa ndani yao wamepata amani, Bwana amejibu? Yes. Hiyo amani ni amani ya Roho Mtakatifu. Ni kweli amejibu. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Wangapi wanasema amejibu, amejibu? Piga makofi mazuri kwa Yesu. Piga makofi, piga makofi. Na unatufuatilia, piga makofi. Na unataka bahasha yako ya dhabihu ya sacrifice, utaandika hapo chini, utanifuata DM, utaniambia. Piga Yesu makofi na wewe Bwana anakujibu. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Hebu sema amenijibu, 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 amenijibu. Piga makofi huku unasema amenijibu, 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 amenijibu. Mtarudi kwa shuhuda nzito, amenijibu. Mwambie Baba umenijibu, umenijibu. Divine intervention inakuwa reality kwangu. Baba umenijibu, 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 umenijibu. Ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza, ninasema asante. Umenijibu, umenijibu, umenijibu. Divine intervention imekuwa reality kwangu. Umenijibu, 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 umenijibu. Ninakutukuza e Bwana, ninakushukuru e Bwana, ninakutukuza e Bwana, ninalitukuza jina lako. Ni yes Lord. Hebu mpigie makofi mazito, mpigie makofi mazito, mpigie makofi mazito, mpigie makofi mazito. Mbingu zimesikia, piga makofi. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamuimbia.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamwimbia.
Oh, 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 ametenda mema leo tena, ndio maana leo tunamchezea.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamchezea.
Huyu ametujibu, ametusikia. Baba,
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 oh Yesu,
Yesu,
oh Yesu.
Yesu.
Hebu mcheze kidogo, mcheze kidogo. Amejibu, amefanya, ametenda, ametusikia, amesikia maombi yetu. Hebu cheza kwa maana ya shukrani. Mwambie umetenda Bwana, umefanya Bwana, wewe umejibu. Acha nikuchezee, acha nikushukuru kwa kukuchezea. Najua umefanya Bwana, umenitendea Bwana, umenijibia Bwana. Ninasema asante. Mwaka huu sitakuwa kama wa kawaida, hautakuwa kama mwaka wa kawaida. Ninakushukuru, unanibadilishia viwango. Yeah! Cheza. Yes. Yes. Wamisri uliowaona hautawaona tena. Cheza.
Kwa Yesu, cheza kwa Yesu. Cheza na Yesu, cheza na Yesu. Cheza, cheza, cheza na Yesu. Amen. Jesus
My everything.
Is my everything.
Mungu amekuwa baraka sana siku hii ya leo.
Amen.
Amen.
Tumepata kufunguliwa vizuri na hakika Mungu ni mwema, tutajiandaa vizuri hata kwa ajili ya ibada kubwa sana sana ya hitimisho letu la mfungo wa kesho. Amen.
Amen.
Mfungo wa kesho na mimi na njaa Tutajiandaa vizuri kabisa kabisa na hitimisho la kesho kwa sadaka zetu nzuri, first fruits. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana. Unajua mfungo bana umeshika kila mtu. Amen. Umeshika kila mtu. Lakini tunalofurahi zaidi na tunalomshukuru Mungu, mfungo wetu huu ni mfungo ambao kila mtu utakuwa ni wa kihistoria kabisa kabisa. Ni mfungo ambao Mungu anaenda kujitokeza, ile divine intervention inaenda kuonekana kwa kiwango cha juu kabisa kabisa.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana, uweze kujiandaa vizuri kabisa kabisa. Amen.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tunakushukuru Mungu wa hema la makimbilio, Mungu wetu na Baba, wewe ni Mungu ambaye Baba ulituumba. Ni wewe Mungu ambaye ulituweka ulimwenguni huu ili tuweze kukutumikia. Hakika Baba tunakutumikia.